Haya, tukiachana na hayo, SHA imekanusha madai kuwa ina deni ya shilingi bilioni 30 ya NHIF ya hospitali chini ya muungano wa Rufa. Na kufikia sasa inasema imelipa deni ya NHIF ya bilioni 10 na bado inaendelea kukagua madai yote kutoka mfumo wa NHIF kabla ya kulipa pesa zozote tu zingine. Na zaidi, afisa mkuu mtendaji wa SHA Robert Ingasira ametangaza kwamba SHA imelipa madai ya shilingi bilioni 18.29 kutoka mwezi wa Oktoba.
The government remains committed to honoring the undisputed NHIF claims. As of October 4th, 2024, Kenya shillings 10 billion out of the 19 billion in undisputed claims has already been paid. SHA is working with the healthcare providers to finalize pending claim reconciliation, which is currently at 60% complete. Care providers are required to provide proof of archived claims to facilitate verification before payments are processed.